Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Natamani leo tuzungumze juu ya kitu kinaitwa maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Na natamani nifundishe somo hili kwa sababu tumekuwa labda kama nimewapa chai basi tulieni, msinichokoze tena, sawa? Kwa hiyo natamani nifundishe somo hilo, na anasema kwa kuwa imeandikwa, pita kule ndio mlango wenu, huwa mchungaji. Kwa kuwa imeandikwa, iweni watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Tukianza mstari wa 14, Biblia inasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, haleluya. Utangulizi, naweza nikasema mambo machache kwamba utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya kutengwa kwa ajili ya Mungu na kuishi maisha yanayompendeza. Utakatifu ni hali ya kutengwa kwa ajili ya Mungu na kuishi maisha yanayompendeza yeye. Si tu kuacha dhambi wala kusema nimeokoka na mpenda Yesu kwa kinywa chako, si kusema tu hivyo, bali kumtii Mungu, kumpenda na kuishi maisha ya uadilifu kila siku, kuishi maisha ya utakatifu kila itwapo leo. Kusema nimeokoka sio shida, kusema nampenda Yesu sio shida, kusema nakemea mapepo yananiogopa sio shida, kusema naombea wagonjwa wanapona sio shida. Shida ni kumtii Mungu, ni kutengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni kutengwa kwa ajili ya Mungu na kuishi maisha yanayompendeza yeye. Baada ya kuokoka, mtu anatakiwa kubadilika maisha yake. Tunaposema kubadilika maisha yake ni nini? Maisha uliyokuwa unayaishi mwanzo hauyaishi tena, unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Kama Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Manake kama mtu alikuwa anafanya dhambi yoyote ile, anapokuwa ameokoka anapaswa kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kumhofu Mungu. Haijalishi anaonekana na watu au haonekani na watu, aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jamani, Bwana asaidie sana. Kwa nini nafundisha somo hili la maisha ya utakatifu? Wokovu wa siku za mwisho umekuwa sasa ni wokovu wa nini tunaita? Tunaita wokovu wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeokoka, naenda kanisani, utanifanya nini? Mimi nataka nikwambie, kuna wakati unaweza ukakemea mapepo yakashindwa kutoka, ni kwa sababu huishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jamani, haleluya. Kuna wakati moyo wa kutaka sana ibada unaondoka ndani yako, unashangaa kwa nini nilikuwa napenda sana ibada lakini sasa hivi sipendi ibada. Ni kwa nini inakuwa vile?
Wokovu na unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha unayoyapenda wewe, unaishi maisha yanayopingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe huu mara nyingi unakuja kwa ajili ya kumuonya mtu huyu, mtu mmoja. Tunaposema mtu mmoja, inawezekana ni mimi au ni wewe, sawa eh? Hakuna mtu mmoja ambaye tunaweza tukasema ni nyinyi. Mtu mmoja ni mimi, wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tunapojifunza somo hili tulielewe, lakini pia tufike wakati tuseme kwamba ni mahali gani ambapo Mungu inawezekana umechunguza, mimi nimejikwaa nikaanguka, natamani nirejee upya, natamani nikutii wewe, natamani unisafishe kwa upya, niendelee kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Bwana usaidie sana. Kwa hiyo ni hali ya kutengwa kwa ajili ya Mungu na kuishi maisha yanayompendeza, si tu kuacha dhambi, bali pia kumtii Mungu, lakini kumpenda Mungu na kuishi kwa uadilifu kila siku, kuishi kwa uaminifu kila siku. Mtu anayetenda dhambi hampendi Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayetenda dhambi hampendi Mungu. Mtu anayetenda dhambi amejitenga kwa ajili ya nani? Amejitenga nje ya Mungu, amejitenga na Mungu. Manake katikati kuna mpasuko, Mungu yuko huku na yuko ng'ambo ya pili. Sasa tumeona Biblia inasema bali kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, Yohana 1:12 Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Tunaposema mtoto wa nyoka ni mjusi. Jamani, mijusi ni mitoto ya nyoka? Eh? Huko anazaa bata. Naam? Nilikuwa namuona kakaangu yeye anafuga fuga sana. Alikuwa amechukua yai la bata amemwekea kuku atamie. Nashangaa kuku ametotoa kitoto kimetoka bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kanga, kanga ni mgumu sana, kanga wa kufugwa ni mgumu sana kuatamia mayai yake. Kaka kayachukua akampa kuku aatamie. Kuku alipoatamia mayai ya kanga hakuzaliwa kuku. Alizaliwa nini? Ilizaliwa kanga. Sasa tunaposema mtoto wa kuku ni kuku, kifaranga cha kuku ni kuku, na mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa simba ni simba. Maanake na sisi ni watoto wa Mungu, kwa hiyo na sisi ni miungu wadogo. Tunapofanya dhambi tunamdhalilisha Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema nani anasema mimi ni binadamu sijakamilika. Nyosha mkono juu. Uko sahihi kabisa. Nyosha mkono juu. Anasema mimi ni binadamu sijakamilika kabisa. Naweza mkasimama mara moja. Yeah, mimi ni binadamu sijakamilika kabisa. Baba Junior ulinyosha na mama hapo ulinyosha. Sawa jamani eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni binadamu sijakamilika. Na kuomba mbele hapa uniambie wewe hujakamilika nini? Tuambie wewe hujakamilika nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sifa. Ya, mimi sijakamilika kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema tusijihesabie haki, na mtu akisema hana dhambi anajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwake. Kwa hiyo hata mimi naamini sijakamilika kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba una dhambi.
Ya, kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala ile kweli haimo ndani mwetu.
Asante. Wewe umefanya dhambi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amesema hivi hajakamilika kwa sababu yeye ni mdhambi. Wewe umefanya dhambi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya. Dhambi hata kutamani pia nao ni dhambi, kwa sababu
Kwa leo umetamani wanawake wangapi?
tamaa zipo za aina nyingi, sio lazima za wanawake.
Umetamani majumba mangapi ya watu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Katamani wanawake. Ndio maana anasema yeye hajakamilika. Haya, Baba Junior ulinyosha, njoo tuambie kwa nini unasema hujakamilika.
Mi siko mbali sana na yeye,
Mjumbe, we mjumbe wewe.
siko mbali sana na yeye.
Uko mbali sana, maana uko karibu. Tuambie sasa wewe ukaribu wako.
Anasema siko mbali sana na yeye aliyosema hayo.
Unaunga hoja au hauko mbali?
Naunga hoja.
Ndio hivyo hivyo.
Eh.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Haya mama, wewe ulikuwa unataka kusemeje? Au na uko mbali na wajumbe?
Mungu katuumba wanadamu tuna mapungufu
Mapungufu kama yapo,
mengi tu.
tuambie matatu kati ya mengi haya.
Unaweza ukasema jambo ikawa sio la kweli,
Uongo.
ushaingia kwenye dhambi.
Ehe.
Unaweza ukatamani, ushaingia kwenye dhambi.
Ukatamani wanaume, vijeba,
Mwanamume, mwanamke, nyumba, gari, pesa, ikiwa wewe huna,
ukatamani vyo vya kwako.
ushaingia kwenye dhambi.
Haya, tuwapige makofi waliojibu, kwa sababu shida sio kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amani, hapo ulipo wewe umesema hujakamilika nini?
Naam. Naam.
Wewe hujakamilika nini umesema?
Nimetoa mfano wa tamaa.
Wa tamaa.
Ya.
Kwa hiyo wewe macho unayo, mikono unayo, kila kitu unacho, manake haujakamilika.
Ndani rohoni.
Tunasema tu, mimi nimesema jamani, ambaye hajakamilika, nasema ni binadamu, sijakamilika. Sijasema rohoni wala mwilini.
Ya, sijakamilika.
Nyinyi mnanichanganya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunaposema mtu hajakamilika, kwanza kwa nje tunaona Amani yeye amekamilika, kila kitu anacho, si ndio jamani? Kila kitu Amani anacho, Mungu amembariki, ana macho, ana macho ya uchokozi kwa wanawake, ana masikio mazuri, ana kichwa kizuri, ana mikono, ana miguu, yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yuko vizuri kabisa, yuko vizuri. Manake yeye shida anasema ni rohoni, sio mwilini. Bwana usaidie sana. Sio mwilini, lakini rohoni ndo ana shida. Sasa wacha niwaambie kitu kwamba mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kinachomfanya awe ni binadamu ambaye anaweza akasema nimekamilika. Yesu unapompokea, kabla hatujampokea Yesu tulikuwa hatujakamilika. Ndio maana tulikuwa tunafanya dhambi, tunateswa na dunia, wachawi wanatubaragaza. Lakini baada ya kuokoka tumekamilishwa na nani?
Na Yesu.
Tumekamilishwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Mathayo 5:48. Naomba nisomee hapa. Yesu ndiye aliyetukamilisha sisi. Ndio maana naweza nikatolea mfano Ndugu zetu Waislamu wanasema mtu hawezi kuokoka akiwa bado anaishi. Si ndio jamani? Walidi si ndio wanavyosema?
Sijakuelewa.
Nasema hivi, Muislamu anasema mtu akiwa bado anaishi hawezi kuokoka.
Kwa nini wanaishi na kwa nini waokoke? Yaani sijakielewa.
Ndio nasema hivyo kwamba Waislamu wanaamini kwamba mtu kama anaendelea kuishi hawezi kusema amefanyaje? Anasema mpaka mtu amekufa ndo amefanyaje? Ndo ameokoka. Ndio maana mtu akifa kama alikuwa ni Mkristo, labda imeshindikana sehemu ya kuzikia, labda wenzake wamemsusa, wakimchukua lazima waende wakamsilimishe kwanza, wakiamini kwamba ameokoka. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Wanaamini kwamba amefanyaje? Ameokoka. Sasa kuokoka mtu anakiri kwa kinywa chake. Sisi tunaelewana eh? Mathayo 5:48 Biblia inasemaje hapo?
Mathayo 5:48, neno la Mungu nasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
48. Jamani, baba yetu ni nani?
Yesu.
Baba yetu ni nani aliyetukamilisha sisi?
Yesu Kristo aliye hai.
Ametukamilisha na nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ili tusikiwe maombi yetu mbele za Bwana, Mungu atusikie kile tunachohitaji, Mungu atuangalie maisha yetu, ni baada ya kukamilishwa na Yesu.
Amina.
Baada ya sisi kupatanishwa na Mungu, tunaitwa wakamilifu.
Amina.
Kwa hiyo kama wewe unasema mimi sijakamilika, inabidi tukuongoze sala ya toba upya.
Amina.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Bwana?
Amina.
Inabidi tukuongoze sala ya toba upya. Kwa sababu
Mbinguni naenda watakatifu.
na
Nasema mbinguni wanaenda watakatifu tu.
mbingu jamani, mbingu sio ya watu wachafu, sio ya watu wa kujichanganya, si ya watu ambao wanatenda dhambi kwa siri, sio ya watu ambao wanatukana tukana ovyo, si ya watu ambao wanateta ndugu zao, si ya watu ambao wanapiga umbea pembeni, sio ya watu wa namna hiyo. Mbingu ni ya watakatifu, na tunaposema watakatifu ni hawa ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakaamua kutengwa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Bwana na kumtii Mungu. Wanaoishi maisha matakatifu wamekamilishwa na Bwana. Na ndio maana siku moja niliambiwa, Bwana wewe inaonekana umezaliwa na matatizo. Nikaambiwa hivi, mbona tuje kuona chumbani kwako umeleta binti yoyote? Una matatizo wewe. Nitakwenda ukasomea upadre. Nikasema mimi niko vizuri, nimezaliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko vizuri. Wakasema wewe una matatizo. Maana wewe kijana gani ambaye hatujawahi kuona hata umebadilisha sura humu ndani, hata ukabadilisha sketi. Hatujawahi kuona sketi yoyote inaingia ndani mwako, getoni kwako. Nikasema hivi, mimi nimejikana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Nasubiri wakati wa Bwana mpaka nitakaposema ndiyo muda ambao ni sahihi wa kupata mweza wangu wa maisha. Nasema huyu ana matatizo kabisa. Nikasema vyovyote mtakavyosema, mimi nasema amina. Kwa ajili ya Bwana sitaona haya. Yaani sitatenda dhambi kwa sababu nyinyi mmesema, lakini nitamtii Mungu kwa sababu nimetengwa kwa ajili ya utumishi, nimetengwa kwenye utakatifu. Na utakatifu ni kuishi kinyume na dunia vile ambavyo inatamani uishi, wewe unaishi kinyume, ndio utakatifu. Wanatamani utende dhambi, lakini Mungu anakuambia usitende dhambi mwanangu, na Mungu anakusaidia unaishi maisha matakatifu. Ila kama mtu hujaamua kumpokea Yesu kikweli kweli na kuamua kuyaishi maisha Lazima kila mahali utakapokuwa unasimama utatenda dhambi ukiamini kwamba mimi ni mwanadamu sijakamilika. Watu wote wanaotenda dhambi wanaamini kabisa, anasema mimi sijakamilika, kwa sababu mtume fulani alitenda dhambi na mimi natenda dhambi, kwa sababu mimi ni nani nisitende? Wewe nikwambie hivi, mbingu si ya babu yangu mimi mchungaji, mbingu sio ya babu yako, mbingu sio ya mabibi zetu wala mababu zetu. Mbingu ni ya watakatifu, na watakatifu ndio wanaoenda mbinguni. Watakatifu ndio wanaenda kurithi baraka. Tunaposema heri wenye moyo safi, ndio watakaomwona Bwana. Wenye moyo safi ni hawa wanaoishi maisha matakatifu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Haleluya. Wenye moyo safi ni watu gani? Ni hawa wanaoishi maisha matakatifu. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, kwa maana hawa watamwona Bwana. Watu wanaoishi maisha matakatifu lazima wataiona mbingu, kwa sababu wale wanaoishi maisha machafu hawataiona mbingu. Na nasikitika, kuna wengi leo wanaenda makanisani lakini wanaishi maisha ya hovyo, wanaishi maisha machafu, maisha hayafai, hayana ushuhuda. Ukienda mtaani ukiulizia habari zake, watakueleza mabaya anayoyafanya. Jamani, Bwana usaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa maisha ya utakatifu. Nikwambie ndugu yangu kwamba Amani, nikwambie ndugu yangu na Baba Junior na mama, maana wengine hawakunyosha, kwa hatuwezi kujua walikuwa upande gani. Wewe ulikuwa na hengi hengi huku inaenda, ukiona wananyosha wengi na labda wangenyosha pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana niliona Amani aliponyosha nikakuta mama naye kanyosha na Baba Junior naye kanyosha. Sasa niwaambie kitu kwamba mtu yeyote, labda kama hujaokoka tunakukaribisha tukuongoze sala ya toba. Lakini kama umeokoka, wewe umekamilishwa pamoja na Yesu. Usije ukajiita wewe mimi si mkamilifu. Mwingine anajiita mimi mdudu tu, mimi sijakamilika na mapungufu. Ni kweli una mapungufu, lakini ukitaka ujue kuna watu wana mapungufu, nenda hospitali ndio utajua kuna watu wana mapungufu. Una mapungufu na unakula ugali unashiba. Una mapungufu na luka hata step unalukaluka. Unasema nina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaweza ukatamani. Ngoja nipaweke sawa hapa. Ndugu yangu. Ndugu. Nakuita wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe mke wangu unafikaga wakati namwambia hebu simama pale ili nimmezee mate. Sawa eh? Nimtamani. Sawa eh? Sitendi dhambi. Sawa? Sitendi dhambi. Lakini tamaa ulionayo inategemeana imelenga nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unatamani magari. Si ndio? Unatamani magari. Baskeli ya miguu miwili huna, unatamani magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani magari, baskeli ya miguu miwili huna. Wewe kama sio mwizi ni nani? Eh? Haleluya. Wewe kama sio unajifunza wizi wa rohoni ni nani? Unapita mahali kuna jumba zuri. Jumba zuri lina mpaka ile wanaita nini, fence ya umeme ile. Nyumba hii yani sijui hii ingekuwa ya kwangu hii. Kitendo cha kusema hii ingekuwa ya kwangu au natamani hii nyumba iwe ya kwangu, Mungu anahesabia hii ni nyumba ameiba, imekuwa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Biblia ikasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini.
Naye. Kwa nini? Yaani ukishamwangalia mwanamke, ukishamwangalia ukamtamani, Biblia inasema umeshalala naye. Tuko pamoja? Inasema umeshakuwa naye. Ndiyo maana ukishaona kitu umekitamani, unashangaa ile tamaa iondoki, na ndo kwanza unaanza kuota ndoto juu ya kile kitu. Mama, leo hii ukiota yaani ukitamani mjengo mkubwa, mjengo mzuri, ukilala usiku usije ukatusimulia ukasema, mchungaji, leo nimeota, nimeona maono, nimejenga mjumba mkubwa. Si mjumba mkubwa, ni ule uliouona mchana. Jamani, haleluya! Mtu anayeishi maisha matakatifu hata kitamani kitu anarudi baadaye anamwambia Yesu, naomba unisamee, naomba unirehemu kwa dhambi hizi ambazo nimevutwa na macho yangu nikatamani. Lakini watu watakatifu huwa wanajitahidi kuyatiisha macho ya mwilini yakaona ya rohoni. Jamani, haleluya! Mama mchungaji siku moja ameposti Facebook, akamposti mume wake, alafu akasema wanaume wengine wote, maanake hata mume wako hata mchumba wako mtarajiwa Tina akasema wanaume wote nawaona kama visiki. We wanawake akaanza kucomment pale, we kisiki wa kwako, mimi mwenyewe namuona huyo wa kwako, huyo uliyemposti namuona kisiki kwangu. Basi alitishika akafuta ile posti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema tunapoingia kwenye maombi tuombe rehema? Kwa sababu tumekamilishwa na Yesu, lakini kukamilishwa kwetu na Yesu tumefundishwa kila tunapoingia kwenye maombi lazima jambo la kwanza kabisa kuomba nini? Kuomba rehema. Lakini kuomba rehema kwako kusiwe kwa mazoea. Unasikia amani? Leo ulikuwa unakula mishikaki pale kwa jirani pale, akapita binti ukaanza kumzimikia. Alafu tena unarudi kutubu, nasema Mungu nisamehe kwa sababu macho yangu yamenikosesha. Leo nimeona vitu visivyofaa. Kesho tena unarudi tena mbele za Mungu, nimeona kitu kisichofaa. Usimpelekeshe Mungu. Mungu sio babu yako. Jamani, Bwana usaidie sana. Haleluya. Toba, jitahidi, lakini sio kila wakati unatubu. Jifunze kuishi maisha matakatifu. Jifunze kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine mchungaji huyu vipi? Ndo safi, ndo hivyo hivyo, ndo nafundisha hivyo. Ndo nakukomaza uelewe. Kuna siku hapo utakuta naruka mpaka kule juu nasema haya, pokea mabaraka. Haya, itafika wakati wake. Lakini leo nataka tujifunze kuishi maisha matakatifu. Umuhimu wa maisha ya utakatifu. Tuangalie umuhimu wa kuishi maisha matakatifu. Jambo la kwanza kabisa, unapoishi maisha matakatifu humkaribisha mtu kwa Mungu na kudumisha ushirika naye. Maisha matakatifu huwa yanatukaribisha mbele za Mungu na kudumisha ushirika naye, yaani kuambatana pamoja na Mungu kila wakati, kila majira, mahali popote tunapokwenda tunakuwa tuko na Mungu. Jamani, haleluya. Humkaribisha mtu kwa Mungu na kudumisha ushirika naye. Tusiwe kama Samsoni. Samsoni maisha ya matakatifu yalimshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mwanamke. Samsoni kilichomfanya maisha matakatifu yaishie pale ni nani? Ni Delila. Delila. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila alifanya maisha ya Samsoni yakapalanganyika kabisa mpaka akawa kipofu.
Lakini mtu ambaye alikuwa amepewa nguvu za ajabu sana, Samson. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Humkaribisha mtu kwa Mungu na kudumisha ushirika naye. Matendo mabaya yasitutenganishe na Mungu. Maisha machafu yasitutenganishe na Mungu. Biblia wakati mwingine imesema ukiona kidole kimoja kinakufanya umtende Mungu dhambi, Biblia inasema ukifanyaje? Ukikate. Lakini ukiona jicho moja linakuonyesha kwenda kutenda dhambi kila siku, Biblia inasema ling'oe, kwa sababu linakusababishia utaenda jehanamu. Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Lakini maisha matakatifu yanampa mtu aliyeokoka ushuhuda mzuri mbele za watu. Hebu imagine leo mchungaji, leo hii nikutwe na mabinti nimesimama huko barabarani nimefichama kwenye kona na washika manyonyo. Unaona mchungaji? Hivi kuna mtu ataumwa mtaani atasema tumpeleke kwa mchungaji pale? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Au leo hii nianze kuchati na Tina hapo, na chati naye. Mambo mchungaji, niseme mambo kwa mshirika. Kwanza haiji. Haiji kabisa. Umeamkaje? Hani sweet. Halo. Alafu niko hapa Jumapili nasema leo mtapokea upako. Leo hivi na hivi. Hapana. Si maisha safi hayo. Ni maisha ya dhambi na ya kuyakimbia kabisa. Yanaharibu ushuhuda kwa watumishi wa Mungu, yanaharibu ushuhuda kwa mtu aliyeokoka. Bwana usaidie. Leo hii ninayo simu alafu nimejaza mapicha ya hovyo, yanaharibu ushuhuda. Bwana usaidie sana. Mimi kumtumia message mke wangu na kumwambia hani, niko njiani nakuja, baby nikuchukulie nini, ni kawaida, ni mke wangu. Sawa eh? Lakini inawezekana hujaoa, inawezekana bado hujapata wa kufanana na wewe, lakini tayari unasumbua sumbua tu binti. Hapana, haiko hivyo. Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa kanuni kwenye neno. Yeye Mungu ameshasema utapitia hapa, usitake kupita mkato, utaangukia pua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani maisha matakatifu yanampa mtu ushuhuda mzuri. Mimi sehemu nilipokuwa nimepanga nikiwa bado sijaoa, hakuna mtu ananijua jina mpaka leo, hakuna mtu anayenijua jina langu. Ukienda pale mtaani, watu wote wanasema kama sijarudi, nasikia mchungaji amerudi, mchungaji hajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nilikuwa na sifa vibaya mno, nilikuwa nikiingia hapo chumbani siku hiyo najua kabisa leo labda usiku nililala vibaya, leo wataniona humu ndani. Ah, bwana wewe, nilikuwa naomba vibaya mno mpaka watu wote wanakimbilia nje. Hapo sijaomba. Lakini mtu mwingine kwa sababu anafanya dhambi, ushuhuda wake umeharibika pale mtaani, mpaka kuomba anashindwa. Lazima utakosa ujasiri kuomba. Niwaambie kitu jamani, wakati mwingine hata kama unajitegemea, wakati mwingine mazingira yanaweza kukufanya ukaharibiwa ushuhuda. Mazingira yanaweza kuharibu ushuhuda. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno la Mungu limeagiza kwamba tufanye jambo moja, mbili, tatu, nne, Sasa inakuwaje tena wewe unabadilisha? Maana uko kinyume na Mungu, si ndio? Maana yake sasa wewe mwenzetu tayari kuwa unashindana na Mungu. Sasa kanuni ya Mungu haibadiliki kwenye neno.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Bwana?
Amina.
Kanuni ya neno la Mungu haibadiliki, haibadiliki na habadilishi mtu yeyote. Mungu akisha kuwa amesema kwamba usifanye jambo moja mbili tatu litaangamiza nafsi yako, wacha nikwambie, hata kama umeokoka, kama utakosea kwenye kanuni ya neno la Mungu lazima utaangamia, maadamu Mungu alisema.
Amina.
Jamani, Bwana asaidie sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mambo yanayoweza kuharibu ushuhuda, mambo yanayoweza kuharibu ushuhuda. Kwa mfano, moja, kauli. Kauli. Unapozungumza na wenzako unazungumza nini? Mwingine ukizungumza kidogo tu ni kama umechokoza mlevi, ni matusi, matusi, matusi. Unazungumza nini? Kauli yako imekaa.
Amina.
Unaongea kama wapagani, unaongea kama watu ambao hawajaokoka. Leo hii wapendwa kanisani, badala ya kusalimiana Bwana Yesu asifiwe, wanasalimiana mambo vipi? Wanasalimiana huko poa, vipi wewe? Acheni ujinga kanisa, acheni ujinga.
Amina.
Salamu yetu ni moja tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juzi nilikuwa namwambia katibu wangu, nikasema, katibu, mimi usinisalimiage shalom, sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Salimia Bwana Yesu asifiwe sana, nitakujibu amina, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na mada zingine, lakini si unaanza kuniambia shalom au mambo vipi. Wewe tulia wewe. Ukiona sijakujibu ujue umekosea.
Amina.
Na sio kwamba najisikia, ndo maisha yangu niliyoyaishi mpaka leo.
Amina.
Bwana usaidie sana.
Amina.
Hata tukikutana pale kwenye mishikaki, ndugu yangu Amani, tukikutana pale, Bwana Yesu asifiwe mchungaji, amina, Bwana Yesu asifiwe Amani. Sema kwa sababu kuna watu wananijua mchungaji, wananijua. Habari za sasa mchungaji? Nyumbani hawajambo. Boazi vipi? Tena mimi ndo naanziaga Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukatae salamu nzuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vitu ambavyo vinaweza kuharibu ushuhuda, jambo lingine, mavazi. Mavazi yanaweza kuharibu ushuhuda. Nini? Mavazi yanaweza kuharibu nini? Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Mavazi yanaharibu ushuhuda. Hasa leo hii kijana ameokoka lakini anatoboa masikio. Kijana ameokoka anatoboa masikio, anasuka. Wapo kwenye makanisa makubwa, wapo wamesuka na ametoboa masikio, amevaa hereni. Alafu huyu aje tuimbishe madhabahuni, aseme uwepo wa Bwana unashuka, ukashuke kwa babu yake. Kwetu hauwezi kushuka, na tunakataa kabisa, hawezi kushuka uwepo kwa mtu wa namna hiyo.
Amina.
Kama ni tamaduni ni kwao, sio kanisani.
Amina. Kumbukumbu la Torati.
22 mstari wa 3. Mavazi na mitindo ya kidunia inaharibu ushuhuda kwa mtu.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa
Wa 5.
Amina. Neno la Mungu linasema mwanamke asivae
Ndio. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo Kwa Bwana. Jamani, haleluya! Mavazi yanaharibu ushuhuda wako. Hata kama umeokoka, ukivaa tofauti na watu waliookoka, tayari umejitenga na mbingu. Hata ukiomba maombi yako utasikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wanawake mnaovaa suruali mpo? Tupo? Wanaovaa suruali ni za kiume, za kike? Za Biblia inasema za kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, nikuulize swali gumu. Wewe unapojisaidia unasimama? Unavua ndio unachuchumaa? Kwani usivae sketi yako? Jamani, haleluya. Suruali na zipu kabisa ni ya mwanaume. Mwanaume gani anajisaidiaga amechuchumaa? Jamani, haleluya. Haleluya. Mavazi ya kiume acha yabaki kuwa ya kiume, na ya kike acha yabaki kuwa ya kike. Niliwaambia hivi, kama kazi yako anasema hivi, vaeni suruali, sawa, iwe ni kwa matakwa yao, lakini sio upendeleo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Amani, umeoa mwanamke anavaa suruali. Humo ndani nani mwenye sauti? Siku moja mama mchungaji uvae suruali, mimi mle ndani nitakuogopa. Itabidi nianze kupika sasa. Au nikufukuze kabisa, ukakae mbali na mimi. Maana Biblia inasema kwa namna hiyo watu kufanya mambo kama hayo ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana, sio kwa Mgimwa. Mimi ni mchungaji tu, lakini kwa Bwana ni machukizo kuvaa nje ya utaratibu, yanaharibu ushuhuda mavazi. Lakini kuna mavazi mengine ukivaa kule mtaani hauna utofauti na mtu ambaye anajiuza. Wale ambao tumepita pale, tumepita maeneo ya Riverside pale kuna wanawake wanajiuza. Ukipita usiku pale, ukikaa siti za huko, utakuta watu wanajiuza pale. Wamevaa humu, wengine wako uchi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipita hapa Temeke Temeke huku Buguruni, wako wengi sana. Pita kuanzia mida ya saa 4, saa 5 usiku, utawakuta wamejaa. Sasa leo hii mshirika au mtu ambaye ameokoka anasema nimeokoka na mpenda Yesu, anaingia kanisani yuko vizuri, siku za ibada anakuja amevaa vizuri, lakini siku ambazo sio za ibada yuko mtaani amevaa kama kahaba anayejiuza. Jamani vijana, tuwafanyege challenge hapa. Tukikuta binti amevaa vibaya vibaya, tunamwambia bwana, unauza shilingi ngapi na tunaenda guest gani? Amani, umesikia? Tunavaa kabisa ujasiri. Amani, tunavaa ujasiri. Wewe bwana, unauza shilingi ngapi? Tunaenda guest gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatuwezi kufanana na dunia. Lazima dunia ijue kwamba sisi tuko tofauti na yenyewe. Lakini leo hii watu waliookoka ndo wanaongoza kwa kuvaa vibaya. Wanavaa vibaya sana, tofauti na watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usifikiri miruzi ile, usifikiri wewe ni mzuri sana. Miruzi ile wakati mwingine ni kwa sababu ya vile ulivyovaa, wakikuangalia wanaona mbona hii mboga kabisa ya kula hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona kabisa hii kitimoto hii ya kula kabisa hii. Na watu wote wanaoshawishikaga kubaka ni wale ambao amevaa nguo zinashawishi kufanya hivyo. Sasa kama umevaa gauni mgagulo, umevaa mgagulo mpaka huko chini huko mgagulo unatembea wa mtumba, nani atakupenda wewe? Atataka kubake wewe? Mabinti mkiwa mnavaa ovyo, mnatubaka wanaume, mnatubaka wachungaji wenu, mnavaa mpaka nguo za ndani zinaonekana, mnatubaka macho yetu, mnatunajisi. Maisha ya utakatifu yaambatane na Hawajui kabisa kama umeokoka. Wanajua yule mpagani tu yule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wengine wanavaa vichujio vya pombe. Mnaita skin tight, zile ni chujio za pombe. Lala ukiwa unalala vaa, usituvalie huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi binti akipita najua kabisa yule ni wa kanisani. Akipita amevaa kichujio naanzaga kuangalia vizuri. Yaani naambia watu hebu pisheni nimwangalie vizuri ili akija hapa nimgonge vizuri. Na nitamwambia nguo ya ndani alivaa ya rangi gani. Unatuonyesha na wake zetu anazo nzuri kuliko za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ushuhuda. Jifunze kuvaa nguo ambazo zina ushuhuda mzuri. Kwani kwa mfano umevaa hivi, sawa, unaweza ukawa ni mfuko wa mashineni, sawa, lakini si nimependeza? Eh? Si nimependeza? Vijana ndo wanavaa hovyo, anavaa hovyo alafu anavaa kamodo, alafu anaweka mapochi humu, anatembea kama ametuna, amefunga mavi huku, ameweka mlegezo mpaka huku, kama mtu amefunga mavi. Hamjawahi kuwaona? Yaani kijana anapita hapo suruali imetuna, yaani iko huko afu amelegeza mpaka huko. Sasa anapotembea utafikiri amebeba kinyesi cha moto moto. Maisha machafu kabisa haya. Maisha yafai kabisa haya. Lazima tujitenge kabisa na dunia, tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyokuwa na dhambi, maisha ya kumwogopa Mungu. Leo hii mtu anamwogopa mama yake lakini haogopi dhambi. Mwingine anaogopa mende lakini haogopi dhambi. Mwingine anaogopa kunguni lakini haogopi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mitindo, andika mambo yanayoharibu ushuhuda, mitindo ya kidunia. Soma Mambo ya Nyakati. No, Mambo ya Walawi 19:27. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Hata msiposema amina, mimi nasema. Mambo ya Walawi 19:27.
Amina.
Yes.
Okay, Mambo ya Walawi.
19:27.
Amina, neno la Mungu linasema
19:27. Naomba tusomee chap chap hapo.
19:27.
Ehe.
Neno la Mungu linasema hivi, Mambo ya Walawi 19:27. Neno la Mungu linasema hivi, msinyoe denge pembe za vichwani.
Msinyoe nini?
Denge pembe,
Msinyoe denge wala pembe za vichwani,
wala msiharibu pembe za ndevu,
wala msiharibu pembe za ndevu zenu,
msichanje chale yoyote,
msichanje chale yoyote. Nani kabla hajaokoka alichanja chale? Wagogo mmo. Jamani, sio kwamba nawatega mtego, nauliza tu kwa uzuri. Nani alichanjaga chale? Alishai kuchanja chale yoyote? Jamani, nyosheni wewe, kama ulishai kuchanja chale nyosha tu mkono. Asante. Wewe walikuja kuchanja chale wewe? Ndio umenyosha, umefanya hivi.
msichanje chale yote katika nyama ya miili yenu
Msichanje chale yoyote katika miili ya nyama zenu kwa ajili ya wafu.
kwa ajili ya wafu,
Wengine wanaabudu mizimu.
wala msiandike alama miilini.
Wala msichore tatu.
Mimi ndimi Bwana.
Umempenda mwanaume ndio unamchora jina lake hapa. Wewe, huo sio upendo, huo ni uhuni na ushamba. Kesho mkiachana unaanza kuhangaika kufuta ili uchore ya mwingine uliyempata. Wewe acha ujinga wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Denge. Jamani, hapa kanisani marufuku kuchonga denge. Na kama kuna mtu ananywaga denge hapa kanisani, waambieni kwamba leo tumeonywa, hakuna kuchukua staili za duniani na kuzileta kanisani. Hakuna kunyoa denge. Na Nisiwasikie mnasema leo hii nilikuwa naumwa, nimeamua kumchanja chale. Wewe acha bwana wewe. Shetani ndo anapitiaga huko.
Amina.
Twende mstari mwingine hapo, anasema usimnajisi binti yako. Kuna wababa saizi watu wazima yanalala na binti zao wa kuwazaa.
29.
Ndiyo.
Usimnajisi
Usimnajisi.
ili kumfanya awe kahaba.
Rudia, usimnajisi.
Usimnajisi binti yako
Usimnajisi binti yako ili kumfanya kuwa kahaba.
ili kumfanya awe kahaba. Isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba
Isiwe nchi hiyo kuandama ukahaba
na nchi kujawa na uovu mkuu.
na nchi kujaa na uovu mkuu. Mababa saizi analala na binti zao, eti nipate utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Ndio maana mtoto akikua tunafukuza nyumbani, liende geto kwake huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Likajitegemea.